Huku matokeo ya zoezi la mchujo wa vyama ukiendelea kutangazwa, imekuwa furaha kwa wengi waliopata tiketi ya vyama vyao na pia machozi kwa wale ambao wamelambishwa sakafu. Raquel Muigai na taarifa zaidi kuhusiana na matokeo ya mchujo huo.
Ilikuwa ni shangwe na nderemo katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, baada ya naibu gavana Wesley Rotich kutajwa kuwa mshindi baada ya kuhifadhi tiketi ya UDA ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo.
Nilikuwa nataka nikuwe mfano bora kwa vijana ambao wanataka uongozi. Na ningependa kusema ni kazi ngumu sana, kwa sababu kuamka ama kusimama kiti kama ya governor inahitaji fedha nyingi nyingi mno, na nataka kushukuru Mungu kwa sababu mimi niliuza sera, sikuuza fedha, sikusema nina fedha. Mimi nilisema tu mimi nataka kuwafanyia kazi.
Taswira sawa ikishuhudiwa katika kaunti ya Laikipia baada ya mbunge wa Laikipia Mashariki Amin Deddy kuhifadhi tiketi ya UDA na kura 12,743 na kumtoa mpinzani wake Cate Waruguru, mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo aliyepata kura 5,595 pekee.
It was transparent, fair and credible. Na chama chetu kilituhakikishia kwamba hakuna mtu atapendelewa, na hii ni dhihirisho ya kwamba hata wale ambao wanapiga kelele zaidi wanajiita Mama Simba, leo Simba hayuko. Na mimi ningeomba watu wa KWS, kama kuna Simba ako Laikipia, akuje achukuliwe, kwa sababu hiyo ndio idara ambayo husika.
Katika kaunti ya Kirinyaga, wakili Jane Njeri alijinyakulia tiketi ya UDA atakayotumia kuwania kiti cha mwakilishi wa kike katika uchaguzi wa Agosti 9. Jane alimshinda Anne Wangechi Githinji aliyekuwa spika wa kwanza wa bunge la kaunti hiyo.
Say because I'm a young person, I've had a bit of financial challenges, but I have been reaching out to friends and corporates who have invested in my campaign because they believe in the vision of the youth leading Kenya.
Mbunge wa zamani wa Naivasha pia ameshusha pumzi baada ya kumshinda mbunge Jane Kihara kwa kura 403 pekee.
Nataka kushukuru our officers ambao wamesimamia uchaguzi toka juzi. Tumekuwa hapa na tumeona kwamba through the organization ya chama chetu wameweza kufanya mchujo ambaye ni wa haki na ukweli.
Wengi waliojinyakulia ushindi wakiwa limbukeni katika ulingo wa siasa, kando na kuwa chipukizi ikilinganishwa na vigogo wengine.
Uwe mdogo uwe mkubwa, kila mtu ako na nafasi. Bora ujitose pale ulingoni na uweze kutoa and put your best ili uweze kuomba kura na vitu kama hizo, kuuza sera zako kwa wananchi. Pia nao ni watu wa kusikiza na ni watu ambao wanaweza ona kile kizuri ambacho uko nacho.
Haya yanajiri wakati ambapo vituo kadhaa vingali vinahesabu kura baada ya shughuli hizo kukumbwa na vurugu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.